Karibu tena katika darasa la mahusiano. Na katika mahusiano leo naongea na wewe binti, mama, dada ambaye umepambana ukafanikiwa kuingia katika ndoa, mahusiano ya kudumu, mnaishi pamoja na maisha yanaendelea. Sasa nikwambie kwamba unapoingia katika ndoa hiyo ni swala la kwanza, lakini swala la pili linalofuata baada ya ndoa ni mapambano ya kuipambania ndoa yako, kwa sababu ndoa ikishapita shetani anaanza kufanya kazi masaa 24 ili mradi aweze kuitengua hiyo ndoa, ili urudi kule kule katika uasi wa kuziniwa, yeye afurahi, wewe uendelee kuchuma dhambi. Sasa kazi hii ya shetani huwa anaifanya vizuri tu kwa kuwashawishi nyinyi wawili muweze kutoka katika hilo agano salama ambalo mmelifunga. Mme wako atashawishiwa, mke wako, wewe mwenyewe binti utashawishiwa. Sasa kuna mambo ambayo michepuko na wanawake wa nje huwa wanaitumia kuweza kuleta mtafaruku katika ndoa yako. Na ikishafungwa ndoa tu ujue kuna wanawake wengine miongoni mwao ni marafiki zako kabisa. Wanaanza kutega mitego ya namna gani ya kukutoa katika hiyo siti ambayo umekaa. Kwa sababu ukiingia katika ndoa sio wote wanapenda. Kuna wanawake wenzio nao wanasema da, sasa yule anafaidi yule, hebu ngoja nifanye mbinu fulani ili mradi nimtoe pale niweze kuingia mimi. Sasa usipokuwa makini na mitego yao na kuzijua mbinu gani wanazitumia, basi lazima mme wako atachukuliwa. Na ndiyo mada yangu ya leo, mbinu za mchepuko kumchukua mmeo. Ni hatari sana. Mbinu gani hizo? Kuna vitu ambavyo unavidharau, lakini mchepuko mwenzio anavifanya na ndivyo anavyovitumia kumchukua mpenzi wako, hadi unashangaa amekosa nini kwangu, mbona kila kitu nampa. Jambo la kwanza, salamu yenye unyenyekevu ndani yake. Salamu yenye unyenyekevu ndani yake ni kitu kidogo muda mwingine ni cha kipuuzi lakini mwanamume anapenda, kwa sababu mwanamume ni kiongozi kiasili. Tangia enzi za Adam na Eva, mwanamume ni kiongozi. Kwa hiyo kama ni kiongozi, siku zote anapenda kuheshimiwa, kupewa salamu nzuri, salamu yenye unyenyekevu ndani yake. Nikuulize tu, mara ya mwisho kumwamkia mme wako ni lini? Hata kama umempita umri, mara ya mwisho kumwamkia, yani ukaamka asubuhi za asubuhi, mpenzi wangu, mme wangu, salama, umeamkaje? Safi, shikamoo, marahaba, vipi? Yani mara ya mwisho kumwamkia hivyo mmeo ni lini? Naweza kusema sasa mme wangu namwamkiaje sasa? Sasa huyu mpenzi wangu mimi nitaanzaje kumwamkia? Lakini kwa mchepuko mwenzio akifungua tu mlango tap, kakumbatiwa kwanza, anavuliwa kidogo nguo, anapepewa kidogo, salamu ya heshima inatoka pale, za huko mpenzi wangu, shikamoo. Akishaitikia pale anapewa juisi nzuri ya matunda, roho inakaa vizuri, anaketi chini. Akikaa pale, stori za mahaba, stori nzuri, safi. Ni vitu vidogo Of course ni vitu vidogo, lakini ndivyo vinavyomtoa mme wako katika ndoa. Wewe unawaza mavitu makubwa, amekosa nini kwangu? Mbona kila kitu nampatia? Kuna vitu vidogo vidogo tu ambavyo hautumii gharama yoyote kuvifanya. Sasa kwa nini usivifanye? Mpe salamu yenye unyenyekevu ndani yake. Mwanamume anapenda sana sana sana, hata kama hakuambii, lakini anapenda. Na hiko ndicho kinachomuondoa hapo. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, mchepuko anakupita tu kitu kimoja. Kwake mme wako haombi tendo, ila anaandaliwa tendo. Ni tofauti sana hiyo ilivyo kwake na kwako. Yeye kwake kule mmeo tendo haombi. Akifika pale anaogeshwa maji vizuri, kishamaliza kuoga, napewa chakula, kala chakula vizuri, kitanda kule kimeshaandaliwa vizuri.
Kinanukia. Akiingia chumbani anakuta mama kajiandaa muda mrefu sana, tayari kwa ajili ya kumhudumia. Tukirudi kwako mama wenye ndoa, tumeingia ndani, chumba kimetimuliwa timuliwa, watoto kwa sababu wanacheza mle sawa watoto, lakini na wewe una nafasi ya kuwatengeneza watoto wako na chumba chako. Chumba kimevurugika bwana. Anafika pale hakujaandaliwa chochote. Napanda kitandani, zinaanza kupigwa stori za vikoba, stori za umbea wa kimtaani, stori za familia na kadhalika. Unasahau kwamba pale ni sehemu maalum kwa ajili ya kumfanya mwenzi wako asahau machovu magumu aliyotoka nayo huko kazini. Nafika hatua unamwambia nimechoka bwana. Hadi mwanamume anaomba, hivi mama, naomba basi. Mama, hebu geuka basi. Mama, hebu. Huo ndio upenyo ambao mchepuko anautumia ndugu yangu. Simple tu, yeye kule ndugu yake, I mean mmewe haombi tendo. Akifika tu limeshaandaliwa mzamani, mwili ushajiandaa, anakula tu. Akija kwako hadi alazimishe, mara leo naumwa, kesho hivi, kesho kutwa hivi, kwa nini asiende? Kwa hiyo huo ndio upenyo ambao mchepuko anautumia kumchukua mme wako, utake usitake. Na lengo la kukuelekeza hili sio upaniki, bali ni kubadilika, kutambua kwamba ndoa sio kuamka na kulala tu, ndoa sio kuzaa tu. Ndoa ni kutimiza wajibu wako kama mama kumhudumia mmeo, na mme kutimiza wajibu wake kama baba kukuhudumia wewe mke wake. Hilo ni jambo la pili. Lakini mbinu ya tatu anayoitumia mchepuko kumnasa mmeo ni heshima na upendo kwake na kwa ndugu zake. Hiko kitu kiukweli kabisa, wanawake ambao mpo katika ndoa mnafeli kabisa kabisa kabisa. Heshima, upendo kwake na kwa ndugu zake, hapo mmefeli. Na ndicho ambacho kinamuondoa mme wako, anaenda kwa mchepuko. Akifika kule kwa mchepuko anaheshimiwa, anapewa mamlaka kama baba, anapewa kila kitu, anasikilizwa, nini anasema, nini hataki, nini anataka. Akija kwako mke wa ndani, kwa sababu ni mazoea, yani umemzoea sana kwamba hili jamani nishalizoea, yani kila anachofanya ndio, kwa sababu limeshanioa haliwezi likatoka hapa. Aha. Dharau zinaanza pale, unamjibu mume wako kama vile shosti. Yaani kuna baadhi ya familia ukipita, maskini hata huna intention ya kusikiliza mambo yao, lakini inabidi tu masikio yasikie. Unakuta mama anapoongea na mume wake, wewe wa nje huku kama mwanamume unasikitika, sema da, kiukweli mwanamume mwenzangu yupo katika moto. Na kama mwanamke vile vile unayejitambua unasema kiukweli huyu mwanamke mwenzetu amevuka mipaka. Usipotambua namna ya kuzuia kinywa chako kulopoka hovyo, kila mwanamume anayekuja kwako utamuona hafai. Kwa hiyo mwanamume anahitaji heshima kwake na kwa ndugu zake. Sio amekuja mama yake unamwangalia kama vile katoto kadogo na kadharau. Wanakuja ndugu zake pale, kila ndugu anayekuja pale anaondoka na feedback mbaya. Ndugu yangu mna huyo mwanamke hapana. Kaja baba, mwanangu, na kwa kweli pole. Anakuja kaka, vile ukiona hivyo sio kwamba wa ndugu zake wana shida. Shida unayo wewe. Haiwezekani kila anayekuja mbaya. Kaja shangazi, yule bwana shangazi yako hapana mbaya. Kaja dada, yule bwana mbaya. Kaja kaka, shemeji zako kwa kweli sasa hivi hapana, siwataki. Kaja baba, kwa kweli baba sasa hivi kazidisha. Kaja mama vile, wewe. Kweli mtachukiana na mmoja kati ya ndugu zake. Mtagombana na mmoja kati ya mawifi zake. Lakini wote inapotokea hatua hiyo, wewe mwanamume na shauri, toa hiyo takataka, tafuta mwanamke mwingine, oa. Hiyo ni takataka. Ukiona upo na mwanamke ambaye haheshimu ndugu zako, baba, mama na wengine, Toa hiyo takataka, tafuta mwanamke mwingine anayejitambua, oa. Kwa sababu ukikumbatia hiyo unatafuta laana, na ukibisha endelea nayo dunia itakuelekeza nini cha kufanya. Yaani vitu vingine sisi walimu huwa tunaeleza, ila ukibisha dunia itakuelekeza nini cha kufanya. Na ikifikia hatua hiyo, ndugu yangu, umekula hasara. Kwa hiyo mchepuko kule anatumia hiyo fursa. Wewe haumheshimu mwenzio, anamheshimu. Haumbembelezi mwenzio, anambembeleza. Umekuja nyumbani eti unajifanya uko bize, mwenzio kule anamkamata, anampokea kile ambacho amekibeba, anamvua kiatu kidogo, busu la kimahaba liko pale kwako, hivyo havipati. Kwa nini asiende? Kwa kuyasema hayo, mwenye akili afanye kazi, na ukisema unapotezea potezea, lakini kila siku utalalamika michepuko katika ndoa yako. Ni kwa sababu hautimizi wajibu wako. Wakati mwingine mwanamume anakupenda tu, lakini kutokana na mambo yako yanamlazimisha atoke. Sasa usije ukamlazimisha mume wako akaenda kufanya dhambi. Kwa kusema hayo, asanteni kwa kunisikiliza na niwatakie siku njema.